Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mechi hizo zote hizi mechi sasa ambazo zimechezwa pale Azam Complex tu, sababu mechi ndio kupigwa pale, Yanga wametengeneza nafasi 58. Katika nafasi 58 magoli ambayo wamefunga Azam Complex pale ni goli 18. Achana na mbili zile za nje, zitoe zile za nje. Kwa ujumla sasa katika mechi zao zote ni goli 20 zote tokea msimu huu umeanza. Kwa hiyo unaweza kaona jinsi gani ambavyo Yanga wamekuwa wakitumia vizuri nafasi, kwa sababu goli 20 nafasi 58 maana yake ni at least nusu, unaona kama nusu ya nafasi zinaweza kutumika zile ambazo zinatengenezwa. Lakini katika magoli hayo yote ambayo yamefungwa pale Azam Complex, wamepiga mashuti 40 ambayo yamelenga goli. Mashuti 40, goli ishia goli 10 na ngapi? 18 kwa Azam
18.
18.
Complex peke yake.
Wamepiga mashuti 40.
40. Yes. Goli 18.
Nusu ya mashuti ni karibu nusu ya mashuti ambayo wamepiga yameenda kambani.
Bado.
Si magoli 40, kasema mashuti 40.
Sasa 40 na 18 unafika nusu.
Karibu na nusu, nimesema karibu Jobu. Ndio maana nikasema karibu nusu ya nini? Ya mashuti yaliyopigwa yameingia kambani.
Kwa hiyo maana yake accurate yao au conversion rate yao ni nzuri kutokana na mashuti ambayo wameyapiga. Kuna mtu mwingine, kuna timu nyingine unakuta zinapiga hata mashuti 15 goli moja. Umeona? Kwa hiyo hiyo pia ni nzuri sana kwao. Lakini pia kwenye possession Yanga haina maswali tena hapo. Imesha prove msimu uliopita na msimu ule ulichukua ubingwa na msimu huu.
Na wanaendelea kuprove.
Yes, kwa takwimu zangu mimi ambazo nimekusanya pale Azam Complex, Yanga katika mechi zake zote ambazo wamecheza pale wamepiga jumla pasi 2746. Na mechi ambayo wamepiga pasi chache zaidi ni mechi ya mwisho dhidi ya Namungo, pasi 399, hizo ndo pasi chache. Sawa eh?
Sawa.
Ehe, lakini kuna pasi 670, pasi 680, pasi 450. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wanaweza kwa control mechi kirahisi. Nimechukua takwimu hizi tu kwa sababu ukija kwenye ulinzi Yanga wanafanya vizuri. Wameruhusu goli moja, clean sheet almost 5 katika mechi zao zote, na goli lenyewe la penati.
Sana, goli moja.
Na hata kabla ya ile penati unaona aliocommit Zawadi Mauya. Unaona hata kama huyu jamaa angekuwa ameingia kwenye box bado alikuwa yuko peke yake dhidi ya walinzi watatu, bado ilikuwa inawezekana ikawa ngumu zaidi kuconvert ile nafasi kuwa goli. Kwa hiyo kwenye ulinzi wako vizuri, lakini huwezi kuwaacha wachezaji wachache ambao wamekuwa wakichangia kwa nafasi kubwa. Mfano Azizi Kii amekuwa na msimu mzuri sana tokea ligi imeanza mpaka sasa, katengeneza nafasi katika hizi nafasi zimetengenezwa, Azizi kahusika kwenye nafasi 16 katika mechi zote hizi, akipiga mashuti 13 katika mashuti aliyotaja yale.
40 yale
Mashuti 13, ana goli 3 pale Azam Complex, lakini pia ana assist 3 kwa ujumla sasa, pamoja na nje ya mechi ya mwisho ambayo wamecheza.
dhidi ya Al Merrikh ya.
Yes, lakini pia Max Nzengeli chance ametengeneza nafasi 6 pale akipiga mashuti on target 7 na goli 3. Hawa ni baadhi, ningeweza kuwachukua wote, lakini hawa ndio wale ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye eneo la ushambuliaji. Na ukiangalia hata kwenye eneo la striking unamuona Mzize anafunga, unamuona Musonda anafunga, Konkon akipata nafasi anafunga.
Ndio. Msonda anafunga. Anafunga.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Yanga kwenye kutengeneza nafasi hawana tatizo, kwenye kumiliki mpira hawana tatizo, kwenye kutumia nafasi hawana tatizo, kwenye kupiga mashuti hawana tatizo. Inabakia wao tu wachezaji kwenda kumaliza mchezo, na tayari wanaongoza goli 2, na rekodi zinaonyesha Yanga kila kiingia Azam Complex ana goli. Kwa hiyo kama tena watatumia rekodi hii itaendelea, maana yake wanaweza kuiongezea mlima Al Merrikh na shughuli ikawa nzito. Kwa hiyo kwangu mimi asilimia 80 Yanga nawapeleka makundi, hii 20 sasa 80 Yanga nawapeleka makundi, 20 na uachia mpira, surprise huwa zinatokea.
Asilimia
Unaweza kushangaa chuma tatu pale cha maisha yameishia hapo, watu wakaanza kulaumiana.
ta.
Lakini
Lakini mpira nao unakuwaga na matokeo ya ajabu.
yes, lakini kwa namba zangu mimi bado zinampa chance kubwa Yanga kwenda kwenye makundi ya CAF Champions League, na Kwa takwimu zangu naishia hapa, niwaachie wachambuzi wangu sasa kwa hiki ambacho nimewaanzishia waendelee kukidadavua vizuri. Je, Azizi Kii ataendeleza moto wake?
Au vipi? Na Azizi Ki ameipewa hii mechi kama
Stefan Aziz Ki.
Ehe, Key Day.
yeye ya kwake inaitwa Key Day.
Na kama tunakumbuka Max alivyopewa Max Day, shughuli yake tuliona uwanjani, goli 2.
Max Day na hakuangusha, alifunga mabao mawili siku hiyo.
Yes. Na alifanya kazi kubwa sana. Inawezekana hii ikawa motivation pia kwa wachezaji kwamba hii ni siku yangu, ngojea nikavae uhalisia wa.
I say. True. Yani nimepewa heshima mimi ujue.
Sasa ndo
Yani kama ni Kibabage, yani Kibabage amepewa heshima kwa na yeye.
sasa ndo asizidishe mafuta sasa kwa
Wa mabao tumeangalia walivyo. Hatima Abdul Penateka.
Naam.
Tutarajie mwendelezo kwa wananchi katika uwanja ambao kwa hivi sasa ni kama wamegeuza machinjio yao. Ukiingia pale basi hautoki salama.
Nafikiri wanaweza wakaendeleza kufanya hicho kitu. Nafikiri wanaweza wakaendeleza kukifanya kwa sababu ni eneo ambalo wanaonekana wamezoea kiukweli kufanya vizuri. Nafikiri hata tangu msimu uliopita, ukiachilia mbali hivi sasa wakiwa chini ya Gamondi pale Azam Complex, lakini hata msimu uliopita kwenye michezo ambayo walikuwa wakienda kucheza pale, basi kulikuwa kuna matokeo ya ushindi kwa asilimia kubwa yalikuwa yanapatikana. Kwa hiyo ni eneo ambalo wanaonekana wamelizoea, tofauti tu na kwamba kuna mwalimu mpya na yeye anaonekana amekuja akiwa anafanya vizuri na timu pale, lakini timu inaonekana pia ilikuwa ishakuwa na mazoea ya kufanya vizuri pale. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinaweza kikaendelezwa kesho. Na kinachonifanya niseme hivi pia ni kutokana na kwamba uhalisia wa kile ambacho nahisi kwamba inabidi pengine Merrikh wakifanye ili waweze kupata chochote. Yaani ukiachana na uwezo wa Yanga, nasema wanaweza pengine kuendelea kufanya vizuri kutokana na uhalisia ambao unauona pia kwa upande wa Merrikh, kwa sababu kiukweli Merrikh ili wawe na nafasi pengine ya kwenda kupeleka pressure kwenye lango la Yanga kwa kupata goli pengine walau moja au hata hayo mawili pengine, ambao mimi naona kama inaweza ikawa kidogo ni changamoto. Inabidi ili uwe kwenye nafasi ya kwenda kufanya jambo kwenye lango la Yanga, basi uhatarishe na wewe kuwa kwenye nafasi ya kufanyiwa jambo kwenye lango lako vile vile. Yaani ndo changamoto ambayo inakuja kwenye kujaribu kumkabili Yanga na kuweza kuona na mfungua kirahisi kiukweli. Yaani inabidi wewe mwenyewe ujiweke kwenye hatari ya kuweza kufanyiwa jambo na Yanga. Na hii ni riski ambayo sio vilabu vingi inaweza ikawa inataka kuvichukua. Kwa nini nasema hivi Mkule? Nasema hivi kwa sababu Yanga kwa namna ambavyo rest defense yao inakuwa, maana wakati wanashambulia kule nyuma, kama itakuwa ni Jobu ama Mwamnyeto plus Baka na Aucho pamoja na Mudathir, wakibaki hawa watu wanne, hata ukisema ushambulie na watu wanne kwa wakati mmoja, basi hawa ni watu ambao wanajitosheleza kila mtu kwenye kukabiliana kwenye ana kwa ana na mchezaji mmoja wa timu pinzani. Yaani kila mtu hapo anaweza akamchukua mtu na akaweza kumdhibiti kikamilifu kwa dakika 90. Kwa maana kwamba Jobu au Mwamnyeto na Baka, kila mtu hapa anaweza akaenda ana kwa ana na mtu, kama ni mipira ya juu, mipira ya chini, kwenye 1v1 situation. Aucho pia anakaa vizuri mbele ya walinzi wake, hata na Mudathir pia anaposimama pale. Sasa hichi ni kitu ambacho KMC walijaribu kukifanya, kushambulia mpaka na watu wanne, lakini haikuwapa chochote. Na timu nyingi zinaogopa kwenda hata na watu wanne kushambulia kwa wakati mmoja, kwa sababu wanakuwa wanaogopa kwenda kufunguliwa kwenye maeneo ya katikati. Sasa mchezo na Namungo ule, kuna nyakati ambazo ulikuwa unaona kama vile kuna namna ambavyo Namungo kama walikuwa wanaweka pressure kwa ulinzi wa Yanga na safu yao ya ulinzi kwa ujumla, ni kwa sababu ni kama vile kuna wakati Namungo alijitoa muhanga hivi kwenye kipindi cha kwanza sana sana, ulikuwa unawaona wachezaji wao wanakabia juu sana wa eneo la ulinzi, fullback zao zimetanua sana, viungo juu wamekaa kwenye yale maeneo ya half space katikati ya mlinzi na center half, unaweka kwenye pressure kubwa, ndipo na haimaanishi kwamba utapata hilo goli bado, lakini walau utakuwa unajipa nafasi ya kwenda kufanya walau disruption kwenye eneo la Yanga. Lakini kiukweli ukisema ushambulie na watu wachache, uwezekano wa kupata chochote ni mgumu, na hatari ambayo inakwenda kutokea ni kwamba unapo commit wachezaji wengi kwenda kushambulia, maanake na wewe inabidi pia uhatarishe kuacha nafasi kubwa sana nyuma yako, kwa maana kuna karibu mita 40 45 baina ya walinzi na goalkeeper inabidi uziache ili uweke ile pressure ambayo unaikusudia, kitu ambacho sio vilabu vingi vinaweza kufanya hicho kitu, na ndio maana vilabu vingi vinapata tabu sana kumfunga Yanga. Kwa hiyo huo ndo mtihani mpevu ambao Merrikh anaweza kuwa nao kesho. Kwa hiyo kama anahitaji kuona anapata chochote, basi ajue kwamba na yeye mwenyewe yuko kwenye hatari ya kufanyiwa chochote. Kwa hiyo atadili vipi na hatari ya Yanga kwenye kumfanyia chochote? Huo ndo mtihani mpevu zaidi ambao anaweza akawa nao kesho.
Nasir Khalfan.
No.
Ukienda kwa wale wataalamu wa kubashiri, najua wengi wanaweza wakawa wamewapa Young Africans.
Yeah.
Mpira huo una matokeo ya ajabu sana, ya ajabu sana.
Kabisa kabisa.
Na kwa jinsi ambavyo uliwatazama Merrikh katika mechi ya awali ambao walikubali kipigo cha mabao mawili, uliona wako bora katika eneo gani, na pengine Yanga hawapaswi kujisahau kabisa kwamba hii timu ni bora katika eneo fulani, na endapo kwa sababu mpira wa miguu huwa unaamuliwa na makosa ya mpinzani.
Kabisa kabisa kabisa.
Mpinzani akifanya kosa basi ndivyo unavyoadhibiwa wewe na mambo yanakuwa tofauti.
Uko sahihi. Unavyoenda kuadhibiwa. Kwanza wana wachezaji ambao ni warefu, alafu wana nguvu pia, plus pia wana experience kiasi fulani na michuano hii. Msimu uliopita tu walienda hadi group stage ambayo msimu huu pia wanaipambania, japokuwa ni kama wameshaiweka hiyo nafasi yao hatarini kiasi fulani. Young Africans wana mtaji mzuri sana, magoli mawili ya ugenini ni mtaji mzuri sana ambao Yanga watakuja kuutetea wakiwa hapa nyumbani. Kitu kizuri ni kwamba Young Africans watakuwa na option nyingi zaidi ya El Merreikh. El Merreikh option yao ni kutafuta ushindi wowote ambao utakuwa na utofauti wa magoli zaidi ya mawili dhidi ya Young Africans. Tofauti na hapo hakuna namna ambavyo wanaweza kwenda kwenye group stage. Young Africans kuna sare ambayo inaweza ikawapeleka kwenye group stage, ushindi unaweza kuwapeleka ushindi wowote ule, lakini hata ikitokea labda wamepoteza goli 1-0 bado nafasi ipo kwao. Kitu ambacho umesema ni sahihi. Mchezo wa mpira kama unafanya makosa ambayo yanafululiza utaadhibiwa tu. Hakuna namna ambayo kwenye michuano ya klabu bingwa unaweza ukafanya makosa alafu watu wasikuadhibu. Na si kwamba Yanga ni kwamba ni timu ambayo haifunguliki kabisa, si kweli. Kuna moment ambazo zinatokea unaiona Young Africans imefunguliwa, na labda kungekuwa kuna umakini kiasi fulani kwa wapinzani, zipo nafasi ambazo wangeweza kupata magoli, japokuwa ni ngumu kuziona kwa mfululizo, huwa zinatokea nadra sana.
Ningeenda na Tohola yao. Namba tatu ningekwenda na Lomalisa. Katikati ningekwenda na Jobu pamoja na Baka. Ningekwenda na viungo wawili wa chini, Mudathir pamoja na Aucho. Pembeni kulia ningeenda na Max. Katikati kama namba 10 ningeenda na Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
Namba 11 ningeenda na Azizi. Alafu kwenye eneo la ushambuliaji wa kati ningeenda na Konkoni.
Okay. Ni sawa.
Hafidhi Konkoni.
Binde.
Anwar Binde.
Lete bwaga hapo kikosi chako.
Kosi la Anwar Binde hilo hapo, hebu tulisikilize.
Yeah, mimi Diarra no doubt.
Hiyo kabisa.
Golini.
Yes, lakini pembeni ningeenda na Yao. Kulia naenda na Kibabage. Kushoto. Yes, yeah, kulia.
Kibabage.